Mgunda akipewa Yanga anaweza akafanya vile ambavyo anafanya Gamondi. Lakini Edna Lema
Sio pase kufanya pase. Unajua watu wanatofautiana kwenye aspect zozote zile.
Ah, ni sawa, yani sisi tunamaanisha aspect ya kuifanikisha timu.
My point is, sasa nisikilizeni, kuifanikisha timu. Yaani unajua kuna experience, si ndio? Yaani experience ambayo mtu unaweza kuwa umeipata kwenye ufundishaji wako. Sawa? Kwa kumbukumbu zangu Edna Lema amewahi kuwa kocha msaidizi pale Biashara United.
Ndio.
Yaani mfano yule aje pale Yanga.
Na amekuwa kocha pia Yanga Princess.
Ehe, Princess, yes, aje pale Yanga, si ndio?
Yes.
Awe kocha msaidizi for one season. Yani ile aendelee kujenga ile experience, then at the end of the day ana uwezo wa kuchip in na kuwa kocha, kwa sababu anakuwa tayari ana ideas nyingi. Yani huwezi ukalinganisha maisha ya Yanga na ya Biashara United au maisha ya Yanga SC na maisha ya Yanga Princess, ni vitu vili tofauti.
Kwa unachoniambia
Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba directly aje pale Yanga tunavyoiona pale aweze kuhandle wale wachezaji, aweze kumanage kila kitu mpaka timu ikae kwenye mkao mzuri iweze kufanya vizuri. Haiwezi, lakini pia na mashabiki watakuwa wanadai nini, watakuwa wanamwambia nini kuweza kuhandle ile pressure. Ndio ugumu naoona. Lakini mfano umekuja umempa nafasi, ameanza kama kocha msaidizi taratibu taratibu, amekuwa siku interim manager. At the end of the day anaweza akakupa kile kitu ambacho unakiona, kwa sababu ana quality.
Sasa kwa nini ulikuwa
France, ngoja kitu nimuulize Gift.
Ana quality. Ehe.
Emerse Faé, kocha wa Ivory Coast, wakati alianza kufundisha Clermont 2021, si ndio?
Wa Ivory Coast.
Amekuja kupewa timu ya Ivory Coast akitoka kuwa kocha wa Clermont B. B. Aliou Cisse ameanza kufundisha timu ya vijana ya timu ya taifa ya Senegal, amekuja kupewa timu ya wakubwa na ameiongoza. Kocha wa sasa wa Simba ameanza Raja Casablanca, japokuwa kuna timu pia amepita amefundisha, ila zilikuwa za daraja la chini. Ameaminiwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kuna utofauti gani wa hivi vitu ambavyo wewe unavizungumzia na hivi vitu ambavyo unakiweka?
Yani kwa nini isiwe
Okay, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu.
Yes.
Hivi kwa mfano anakwenda kucheza pale Yanga dhidi ya Vitalo, si ndio? Wewe unaweza ukasema Vitalo atashinda.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba utampa nafasi moja kwa moja let's say Yanga, lakini uwezekano wa Vitalo kushinda upo. Yaani sio kwamba nimemaliza kwamba akienda pale hataweza kufanya.
Kwa unasema
Yaani mimi nimetumia aspect. Yaani unajua ukiulizwa kitu, si ndio? Unakwenda na zile sababu. Huwezi ukaja na sababu za watu wengine wamefanya kile kwamba na
Kwa hiyo kwa aspect ambayo anayo Edna Lema hawezi yani kumempa kama ni Vitalo hivi mbele ya Yanga.
kwamba Sasa mbona lazimisha mambo ambayo sio hayo? Yaani nimejaribu kuleta mfano wa kwamba, si ndio?
Kwani nani anaongea hapa?
Yaani mimi hapa.
Mbona unakataa?
Yaani sikiliza, yaani guys, watu ni wagumu kuelewa. Yaani nimekupa mfano wa nini unajua? Mfano yani kwa mfano okay, timu nyingine yoyote ile ambayo unaona kabisa huyu ana nafasi kubwa kuweza kushinda. Wewe si unampa ushindi? Lakini kwenye football inawezekana mwingine akashinda. The same applies, anaweza akaenda pale akaenda akafanya vizuri top coach na akafanya vizuri hata kuliko hata tunachoona anakifanya Gamondi. Lakini ukisema unaangalia sasa ni wapi amepita, experience yake ni ipi, lazima uwe na ukakasi. Ndio maana hauwezi akaenda moja kwa moja akamsajili, si ndio? Lakini unaweza ukampa ile frame, ukampa njia ya kuweza kwenda kufanya vile. That's ndio kitu ambacho najaribu kukionesha hapa, kukichora kwenye picha. Umeona? Na kwa timu kadhaa ambazo amesha zicoach kwa tulivyoona hazikufanya vibaya, zilikuwa kwenye level zinafanya vizuri. So it's very possible kwamba akaja akafanya kitu vizuri na akaonesha kitu, lakini ni hivyo hivyo ambao narudia pale pale kwamba wazawa bado hawaaminiwi na vilabu ambavyo vinafanya vizuri, wanaaminiwa na mid-table teams ambazo hata na kwa bahati mbaya nazo haziwaamini kwa kiwango kile, bado hazifikii kwa usajili wanaofanya.
Mimi in fact mimi ukionyesha kiwango, ukionyesha ubora, unaweza ukasajiliwa na timu yoyote. Yaani Edna Lema akionyesha ubora kwamba ana uwezo wa kufundisha timu kama Young Africans, anapewa na anaweza
Anapewa.
Anauonesha wapi?
akafanya vizuri.
Si
Anauonesha wapi?
Na kwenye kuonyesha ubora unaonyesha huko uliko.
huko aliko.
Yaani hata Edna leo akionyesha akiwa na biashara na Young Africans management
Kwa hiyo nataka kuniambia hamna makocha hapa ambao wameonyesha ubora.
ya Yanga ikaona kile ambacho anakifanya Edna Lema kinaendana na falsafa ya Yanga, kina uwezo wa kuivuka Yanga sehemu fulani, ikiona hivyo vitu quality ambayo Young Africans wanahitaji na wakikiona kwa Edna Lema, ana uwezo wa kufundisha Young Africans. Yaani hiyo issue ya experience.
My question sasa is, kwa hiyo mnataka kusema kwamba, si ndio? Kwamba hapa ukiangalia makocha wote hao waliopita, kwa hiyo hakuna kocha ambaye amewahi kufanya vizuri kwamba anaweza akapata nafasi.
Alikuwepo Juma Mwambusi kocha Yanga kama kocha mkuu, alipewa pia pale kwa muda, na kuna wakati akaja akaambiwa arudi kama kocha msaidizi
Why kwa
Charles
akakataa.
muda?
Boniface Mkwasa
Why kwa muda?
Charles, yes.
ndio hiyo ninayokuja kurudi kwako nakwambia ni brain drain tu.
Why kwa muda? That's us. Ina maana sisi tunawadharau.
Lakini sio hiyo ambayo ulizungumza sasa, sio hiyo ulizungumza ya kuja kufanya comparison kwamba Mgunda anaweza akafanya Edina hawezi.
Ipi hiyo? Yaani sio very direct.
Yaani tukiondoa hiyo brain drain tu, Edna Lema mimi naamini ana uwezo wa kufundisha, Juma Mgunda naamini anaweza kufundisha endapo tu hizi klabu zikiona kwamba hii falsafa ambayo tunahitaji sisi, I mean mpango kazi ambao tunauhitaji sisi, tunataka tuende na nini, vision yetu, mission yetu ipoje, huyu kocha ana uwezo wa kufanya, huyu kocha hawezi kufanya. I think inawezekana kwa sababu hao akina Cedric Kaze, akina Francis Baraza ambao tunawaamini wametoka kwenye hizo ligi ambazo zipo chini, yani quality yake ni ndogo. Ukija kumchukua leo Francis Baraza na timu yake aliyotoka, uje umlete na timu ya ligi kuu, ulete hata tuseme Coastal aje acheze kwenye ligi kuu, unaweza kukuta Francis Baraza sitoboe kuingia top 4.